Salut, la paix et le repos de l'âme. À toi, agneau de Dieu, soit la gloire. Ton sacrifice est accompli. Et de nos fautes et de nos péchés, tu nous as délivrés. Nous sommes un peuple de sacrificateurs, roi dans ton royaume. Aucun homme et aucun nom sur terre est comparable au tien. Désormais, le trône de la grâce est aspergé du sang du sacrifice et le pécheur pardonné. Dieu ne se souvient plus de ses péchés. Le soleil de l'amour du Sauveur brille. Le peuple de la nouvelle alliance est uni par son sang. À toi, agneau de Dieu, soit la gloire, ton sacrifice est accompli. De nos fautes et de nos péchés, tu nous as délivrés. Nous sommes un peuple de sacrificateurs, roi dans ton royaume. Aucun nom sur terre est comparable au tien. Viens, toi égaré et sans secours. Pour toi, le salut est là. Ce que le monde ne peut t'offrir, tu le trouves à Golgotha. La paix pour les questions, la guérison pour les douleurs, la force pour porter la croix, l'amour pour les cœurs vides. Agneau de Dieu, à toi soit la gloire. Ton sacrifice est accompli. De nos fautes et de nos péchés, tu nous as délivrés. Nous sommes un peuple de sacrificateurs, roi dans ton royaume. Aucun homme, aucun nom sur terre est comparable au tien. Agneau de Dieu, ton sacrifice est accompli. De nos fautes et de nos péchés, tu nous as délivrés. Nous sommes un peuple de sacrificateurs, roi dans ton royaume. Aucun nom sur terre n'est comparable au tien. Reste attaché en tout chemin, sur le chemin, à la parole de Dieu. Elle t'apporte des riches bénédictions et est un refuge sûr. La parole, la parole, elle est esprit et vie, et la lumière de ta vie, la lumière sur ton chemin. La parole est esprit et vie et ne passe jamais. Pas l'or et les diadèmes, La parole est esprit et vie. La parole est la lumière de ta vie. La parole est esprit et vie. La lumière de ta vie, elle ne passe jamais. Elle peut protéger le jeune et l'affermir dans sa marche. Le protéger et lui accorder la force de suivre le Seigneur. La parole est esprit et vie, est la lumière de ta vie. La parole est esprit et vie. La parole ne passe jamais. Elle sauve les perdus. Elle libère, purifie et sanctifie. Elle est plus précieuse que le miel, plus douce que le miel. La parole est la lumière de ma vie. La parole demeure éternellement. La parole ne passe jamais. En tout temps, reste attaché à la parole de Dieu. Elle te conduira sûrement à atteindre le but. La parole, la parole est la lumière de ta vie, est esprit et vie, et ne demeure, elle demeure éternellement, elle ne passe jamais. La parole est esprit et vie. La parole est la lumière de ta vie. La parole est esprit et vie. La parole ne passe jamais. En ce dimanche matin, nous souhaitons la bienvenue
Mwei juma asubuhi tunimitakia mwe bote banduku karibu na tunemilamukia banduku na badada mudunia yote mujima njuu ya hii emission ya neno la Mungu na nduku Frank.
et nous saluons le monde entier autour de la parole avec le sommes reconnaissants à Dieu
Tuko reconnaissant kwa Mungu njuu ya hii possibilité tuko nayo ya kushikia sauti ile Mungu alifunula.
possibilité d'entendre Seigneur conduire par son esprit
Bwana Mungu aongoze nduku Frank kwa roho yake juu aseme kile Bwana anapenda kusema kuyake kanisa.
ce que le Seigneur dit. Avant que
Na mbele ya nduku Frank aseme na she,
je lis une parole,
niko nasoma sauti moya sawa ya kumwanzo, verse moya iko mukitabu ya Jude
verset de l'épître Jude,
ku verse yake 3, Jude verse 3.
verset 3. Donc chapitre 1, verset 3. Bien-aimés, comme le désir de mon cœur
Bapendwa, sawa vile nditaka sana kumiandikia
vous écrire au sujet de salut commun,
juu ya okovu moya,
je me sens poussé, d'adresser cela appel
mina songwa nimiandikie mwi barua yangu kumilurisha kuusawa,
à combattre pour la foi
mukombane njuu ya imani moya ile ilipewa mara moja kwa lote kwa batakatifu.
été une fois pour S'il te plaît, frère Franck.
Nduku Frank,
Merci.
aksanti
Que le Seigneur soit remercié.
kwa Bwana, aksanti ya mingi vile anaturuhusu
Permettre de prendre cette parole au sérieux.
tubebe hii sauti tunashikia na sérieux na bei.
Combat pour la foi
Ni kusema tukombane juu ya imani ile ilipewa mara moja kwa lote kwa batakatifu, kwa bala likombola, bale balipata neema, bale bali beku
qui a été transmise racheté à l'église du Seigneur.
mukanisa ya Bwana.
Na juu ya ile imani moya ilipewa mara moya kwa batakatifu bote, Bwana moya, imani moya na ubatizo moya.
Un seul Seigneur.
Na tuku tena reconnaissant kwa Bwana
Reconnaissant d'avoir été racheté
vile tunalurishwa kumwanzo
comment et de pouvoir réellement
na bya kweli tunamini
baptiser,
na tunabatiza na tunafundisha vile bamitume barifanya
enseigner comme les apôtres l'ont fait au commencement
kumwanzo mujina la Bwana.
au nom du Seigneur. Nous vivons dans le temps où
Tukunaishi mwakati mule mwakika byote bitalurishwa, bitaluria, bitakuya paka vile bilikwaka mukanisa ya kumwanzo.
sera restauré, établi à son état. Nous combattons pour la
Ni kusema tukuna kombana njuu ya imani moya bule, ile imani moya bule ile banakaburiaka mara moya kwa lote batakatifu.
Comme le frère Branham
Na paka vile nduku Branham alisemaka
et clairement,
wazi wazi, alianzaka kusema hivi:
il disait la vraie
kuku kunekalaka imani ya byakweli na kunekalaka imani ile muntu mwenye nilifanishia imani ya kulitungia, na kuku kutokuamini, kukatala kuamini.
et il y a
Sasa Mungu atufanye neema
de ne pas rester
tushibakie bakukatala kuamini,
dans une foi,
au tukwe na imani ile shebenye tuneritungia, shebenye tunerifanisha imani, lakini tukwe na ile imani moya, tukwe na ile imani moya ila itoke kwetu, ile banakaburiaka batakatifu ya pamoya mala moya kwa lote. Na tunapashi kushikia mzuri maana ya hii ya kusema tunapashi kufundisha paka vile bamitume na banabii barifundishaka na paka vile baritwachiayo mu maandiko takatifu.
et comme cela nous a été. S'il te plaît, nous lisons
Na ndugu, kama unaweza tena, tuko nasoma mu kitabu ya Colossiens chapitre 3 ku verset yake 3.
Colossiens 3,
Colossiens chapitre 3 ku verset 3.
Colossiens chapitre 3, verset 3. Car vous êtes morts.
Kwa maana munesha kufwa na bujima bwenu ni bwenu kufichwa na Kristo ndani ya Mungu.
Amen.
Amen.
Il est vrai qu'à une conversion,
Hii njo vile kama unamini bya kweli, kukuzalikwa mara ya pili bya kweli, ile roho ya Mungu inaletaka, ile roho ya Mungu iko nafanya,
véritable nouvelle naissance opérée par l'Esprit de il s'implique que nous soyons morts,
ni kusema unakufa kwa ule mtu wa zamani
revêtus.
na unavwala mtu wa sasa.
Voilà ce que caractérise
Jo maisha, jo kuamini kwa bya kweli, juu utembee na maisha mupya na Bwana.
Cela est seulement possible
Hii ikunawezekana ni paka kama muntu mupya unamupata, unamuvwala kwa neema ya Mungu. Inawezekana Mungu akaburieko wowote ule kunashikia hapa sasa, banduku bote, badada bote baseme waziwazi bila bujanja, mukweli yote, kusema minesha kusulubishwa na Kristo, na kuanzia hapa haina tena mimi kunaishi, lakini ni Kristo ye kunaishi yake maisha ndani yangu.
été
Kama tena unaweza nduku,
Colossiens 3, le verset 4.
tuko nasoma mu Colossiens 3 ku verset 4.
Quand Christ
Na wakati Kristo
sera
bujima yetu ataonekana
vous aussi
pale pale, na mwe vile vile mutaonekana
dans
mu utukufu.
là aussi nous disons,
Na hapa napo tunasema tena amina.
quand Christ
Wakati Kristo ye moye pale ataonekana mu yetu maisha, pale bya kweli
manifesté, quand il sera vraiment manifesté,
ataonekana ya kwamba mu bya kweli tulionja kugeuka kwa bya kweli, kuzalikwa mara ya pili kwa bya kweli, na ile njo inakuwa yetu maisha, Ni kusema Kristu ye moya anaonekana muyetu maisha.
aura été réellement manifesté, se manifester dans notre vie,
Ni kusema
sa nature,
mwikalio yake, neno lake, mapendo yake, neema yake.
si ce qui nous a été donné
Kama biote bile tunapata mukombozi kwa neema, kama binaweza kuonekana ndani yetu na bantu bekune biona muyetu maisha, bananza kubiona ikunaonekana na inakuya mu bya kweli ndani yetu.
à nous, visible, soit notre Seigneur,
Bwana wetu asifiwe. Vile tunaweza kusema waziwazi bila bujanja ya kusema Bwana alifanya hakika bintu byote binakuwa bya sasa ndani yangu, bya zamani byote binesha kupita, byote binakuwa bya sasa. Kwake yeye utukufu milele yote. Unaweza tena kusoma. Tuko nasoma mu Colossiens 3. Sasa hapa tutasoma ku verset yake 5.
Faites donc mourir vos
Muwishishe sasa biungo byenu byote biku byene kulamata kudunia.
qui s'attachent
Ni kusema busharati, bundumba, buchafu, matama na akili ya mubaya na kupenda fedha ile iliyokuya kwa budu sanamu.
modéré de gain, Cette parole
Hii sauti nayo
un avertissement
ni Mungu kuna kalamusha na serio yote baaminifu bale banasema banamini. Ni kusema muwishishe mamemba yenu, biungo byenu.
effectivement
Tunapashi
dans la crainte devant Dieu,
muboka ya Mungu paka vile banandika kwenda kutula maisha yetu ya kimuntu pa mazabau na kumuonesha sema Bwana unishikirie buluma, unifanye kwa neema njuu maisha yako, mifano yako ionekane ndani yangu, yanze kuishi kupitia mimi, juu we moya uishi ndani yangu
sur l'autel, soit vraiment manifesté,
na bionekane ya kwamba hakika tuku bantu bale banamini bale ambayo ndani yabo Yesu Kristo anakuwa kuikariamo kwa neema yake
qu'il en soit honoré pour
na kwa ile heshima mingi kwake.
de Colossiens
Tuko nasoma paka mu Colossiens chapitre 3.
maintenant du verset 8,
Sasa pa tuko nasoma ku verset 8 kufikisha ku verset 10. Colossiens 3 verset yake 8 kufika ku 10.
Mais maintenant vous
Lakini kwanza hapa muvule ibi bintu byote, makari, bishilani, roho mubaya,
la méchanceté, terme injurieux
misemo yote ya matushi na misemo yote la ustahili yenu kinwa, mushilandane pamoja na bengine,
vous avez dépouillé
juu munesha kuvula ule mtu wa zamani na mifano yake yote na namna yake yote ya kutenda, na munesha kuvala mtu wa sasa ule anafanyika upya juu ya ufahamu ya picha ya ule alimuumba.
manière d'agir,
Amen.
Cela aussi doit
Na hii nayo inapashi kuya yetu maisha, inapashi kuonekana yote hii inapashi kuya maisha muyetu mwikario,
que nous nous sommes
ya kwamba tunesha kuvula ule mtu wa zamani na mwikario yote ya mtu wa zamani,
du vieil homme et
mwikario ya zamani na mfano yote ya ule mtu wa zamani, matendo yake yote, na tunesha kuvala mtu mpya ule bana mumba ni mwenye kufanana na Kristo, na ni paka kama biku vile jo tunaweza kutembea mu maisha mapya na bujima bwa sasa pamoja na Mungu. Kama tena unaweza nduku. Mu 1 Jean chapitre 2 verset yake 17.
1 Jean 2, verset 17.
1 Jean 2 17. Na hii dunia kunapita na tamaa yayo, lakini ule kunafanya mapenzi ya Mungu ye atadumu milele.
Aujourd'hui, nous sommes effectivement interpellés.
Leo bane tulamusha shebote kila mtu palwaki.
C'est pas ça.
Mwii mandiko yote tunasoma mu Biblia, kila mtu banamulamusha palwaki. Na njo mambo ya leo. Leo Mungu ashiseme na ule kumpembeni yako au kwa ule fulani. Leo Bwana Eku nasema na kila muntu palwake paleko, na tukunangaria murikalashi ya neno
Le Seigneur Et nous regardons le miroir Si tout dans notre
kama biote muyetu maisha binambatana na Mungu na neno la Mungu,
est en accord Dieu, car ce n'est que si le bon plaisir de
juu ni paka kama kutaka kuzuri kwa Mungu kuna kuya yulu yetu, njo mwile namuna tunaweza na she kwenda mu enlèvement.
c'est seulement ainsi participer. Le bon plaisir de Dieu reposait sur Enoch.
Kutaka kuzuri kwa Mungu kulikuya yulu ya Enoka, njo kwa maana alinyakuliwa, alipanda kumbingu.
Pour cette raison,
Njo paka vile na she muimani tunapashi kuichika,
a été dit de notre Seigneur,
bali shuhudia yulu ya Bwana wetu mkombozi wetu hivi, asema huyu ni mwana wangu mpendwa, ndani yake na nafurahia kuikalamu,
celui-ci en qui j'ai mis tout mon bon plaisir.
nafurahia kuikalamu.
Maintenant, le temps,
Sasa pa wakati inafika ile Mungu anapenda apate biote vya kumupendeza ndani ya batoto wake banaume na banamuke bote.
Dieu est agréable.
Anapenda aikarie ndani ya batoto wake banaume na banamuke bote, njuu mu mambo yote tupatikane mu mapenzi kamilifu yake kwa neema yake, na kushikwe kintu hata kimoya kile banaweza kukumu ndani yetu, lakini tupate
Vraiment trouver avec une conscience
na zamiri safi, na paka vile banandika
et comme il est écrit, ceux qui ont le cœur
asema bale beku na maro safi njo batamona Mungu. Na sheye njo ikwe maisha yetu, tuishi na maro ile kusafi mbele ya Mungu. Mungu aifanye ile, aiweke ndani ya batoto yake banaume bote na banamuke bote hapa sasa, hapa sasa, juu tukwe na maro safi ile bananawisha mudamu ya nkondolo na banaitakasa ndani ya neno la Mungu na banainausha kwa neema mujina takatifu ya Yesu. Na kama tena unaweza nduko, tuko nasoma mkitabu ya Hebreu, tuko nasoma mkitabu ya Hebreu chapitre 13
dans Hébreux, verset 4,
ku verse yake mstari ya 4.
que le mariage
Ndoa yeshimiwe na bantu bote, na kitanda kya ndoa kishikwe na buchafu, juu basharati na bandumba na bale bote beko naishi mu maisha ya haya, Mungu ateba hukumu.
soit tenu
Hii nayo ni kipande kya kujitayarisha kwetu.
de notre préparation. Vraiment penser à
Bwana aliwaza pa mambo yote na alikaburia bale banamini, ikwe babiana, ikuye batoto,
que ce soit aux enfants, que ce soit à ceux
ikuye bale bote beku mabukweri, bale beku mandoa.
le
Bwana alimutumia Paulo mupeke kabisa juu andike yote ile ilifai kubiri mukanisa, hii kanisa ya Agano Jipya.
la nouvelle
Na
et le mariage, le foyer, le couple, en fait,
ndoa, bukweri, majamaa yote na yoye kumumandiko.
c'est aux mariés
Ni kwa bale beku mubukweri njo bale banasema beshimie bukweri yabo, mukuishi munamuna ya heshima kabisa kufuatana na neno la Mungu, kuishi kufuatana na neno la Mungu.
d'une manière selon la parole de Dieu.
Mishitengia mupana pa hii mambo, baminifu bote banayua mambo gani nafanyika hapa sasa mudunia, biote bile biko nafanyika. Na Paul
Effectivement,
alisema waziwazi.
s'il te plaît,
Kama unaweza nduku, tuko nasoma
de Romains,
mkitabu ya Romain
le chapitre 1,
chapitre yake ya kwanza
le verset 26,
ku verset 26 na verset 27.
Verset 26. C'est pourquoi
Njo kwa maana Mungu
aussi fait tomber,
alibacha bananguka mu matama ya haya njuu babibi yabo
car leurs ont échangé les rapports naturels,
banabadirika mapatano ya bumuntu sawa babibi munamuna ile haifai.
ne le sont pas. Les hommes
Njo paka vile na banaume nabo banacha mapatano ya bumuntu na mwanamke bibi yake, na banawaka na matama ya bunyama, banatamaniana banaume na banaume, munamuna mwanaume na mwanaume, banafanya bintu bya haya bya bunyama na banapokea mapigo ile inastahili buntomboji bwabo.
abandonné le Cela aussi fait partie de notre préparation.
Hii nayo iko mukujitayarisha kwetu. She bote tunayua mambo kanilifanikaka mwakati ya Abraham.
Ce qui s'est passé à l'époque, c'était l'époque
Ilikuwa ni mwakati mule Sodom na Gomorrhe.
Abraham vivait
Abraham alianza kuishi 2000 ans kisha Adam,
Adam et le monde
na dunia yote mzima
était vraiment
ilikuya inesha kwa majimu
comme nous venons.
mpaka vile tunatokea kuisoma.
Et Dieu a
Na Mungu
dû en finir, lui et avec tous ceux
alishana nabo na alishana na bale bote balikuwa Msodoma na ile dunia ile wakati juu
blasphémé contre Dieu, s'étaient moqués
barikufuru Mungu, barimuchekelea Mungu
et avaient pied.
na barikanyanga usawa ile Mungu aliweka ya umbaji, na Mungu ashikuwezi tena kuivumilia.
Il a donc demandé
Na Mungu alionesha baminifu
que
ya kwamba beshimie ndoa yabo, kitanda kya ndoa kishikuye na buchafu.
d'honorer leur mariage, le lit conjugal soit. Cela aussi doit être,
Na hii inafai tuiseme waziwazi kubaminifu vile vile.
c'est écrit dans la Bible,
Banandika mu Biblia
nous est adressé,
ni yetu shebote, muichike na mumpikie Bwana aksanti njuu ya hii.
acceptez-le, remerciez le Seigneur.
Kama unaweza nduku, tuko nasoma tena mukitabu ya Ephésiens chapitre 1 ku verset ya kwanza.
Nous lisons Éphésiens chapitre 1, verset 1. Moi,
Mi Paulo
apôtre de Jésus,
mutume wa Yesu Kristo
par la volonté de Dieu, j'envoie mes salutations
kwa mapenzi ya Mungu, minalamukia batakatifu na bale banamini ndani ya Kristo Yesu, bale beko ku Efeso.
et aux croyants Nous avons choisi cette parole
Tulichakula iandiko
pour dire clairement
njuu ya kusema waziwazi
ce qui va suivre maintenant.
ile mutashikia hapa sasa.
Au temps biblique,
Muwakati ya Biblia ya bamitume
qu'une seule église,
kulikuya ni kanisa moya bule mukila muji.
chaque ville. Ici, Paul adresse
Na hapa Paul ananjika hii mkanda yake kukanisa ile ilikuwa kwa Efeso, kwa Efese.
Et si
Na kama unasoma Ufunulo Apocalypse chapitre 2 na chapitre 3, utavumbula sema
Apocalypse, les sept lettres,
ile mamikanda mabarua 7 ile barituma kumakanisa 7 ya kuachana
villes,
mumamuji saba ya kuachana, mamuji
toutes les villes sont énumérées.
baneitaya kwa Efese kufika na Kulaodikia, donc Laodicée.
Éphèse doit être dit simplement,
Ile tunapashi kusema mukifupi ni ishi tulurie Matendo ya Bamitume na misi mu chapitre 2 banetonesha
ce qui suit. Revenons aux Actes des Apôtres. Au chapitre 2, rapporté qu'après la prédication,
sema kisha mahubiri ya Pierre
3000 personnes se sont fait baptiser.
bantu 3000 balibatizwa,
La grâce, pardon, tout ce que Pierre,
neema, usama yote ile Pierre alibahubiri
ils l'ont accepté et se sont ensuite
baliichika, na kisha balienda mumaya ya ubatizo.
Et c'est ainsi que 3000 personnes
Njo mwile namuna bantu 3000 na bo balikuya mukanisa ya kumwanzo.
de l'église le verset dans Actes
Na kama tunasoma mu Matendo ya Mitume chapitre 4 verset 4, mule namo utasoma utaona hivi
il y avait déjà autrefois
mwile wakati kulikuwa balienea bantu 5000 mukanisa.
l'église. Et si nous lisons,
Na kama tunasoma mzuri
nous constatons
pale tutaona ya kwamba kumajifunzo ya kusumbulia yulu ya Biblia kulianza kufanyika mu manyumba,
que tous
lakini bote balianza kwenda kupatana ni kule kuportiki ya Salomo, Juu kushikia neno la Bwana. Bote njo kule balianza kwenda kusanyika fwashi moya mwile mukini.
Il n'y a pas eu une
Akukuye muji hata moya, vile hata moya wakati ya bamitume mule mulikuya makanisa mbili, tatu, 4 kufika na makanisa 9 ya kuachana muji moya, ville moya. Na Bwana
toujours adressé sa
alianza kuandikia, alianza kuonesha sauti yake ni kwa malaika,
à l'ange de l'église.
kwa malaika wa ile kanisa. Jo mjumbe alianza kubeba ile neno anapeleka kwa kanisa. Leo
Aujourd'hui, je demande,
ndiko nauliza,
il y a effectivement, et je l'ai déjà mentionné,
na mimi nesha kuisema mashiko kumkongo, ndugu Peregrine alinyoneshaka mwile wakati yake ku Tucson, Arizona, alinyoneshaka hivi, anasema kule kwabu kuku makanisa 9
au sein
mujumbe bebo nerita sema makanisa ujumbe ya wakati ya mwisho. Sasa ndiko nauliza bale banduku 9 bale beko nongoza ile makanisa, nani Mungu alimuita njuu afanye bile beko nafanya? Nani katikati ya bote beko na voyager, beko nenda kubiri, nani alibonesha baanze kuvoyager? Nani alibatuma? Nani atasema Mungu alimuonesha sema avoyager? Bote banafanya bile balipenda kufanya, bile bilikuwa muyabo maro, bila kupokea gizo hata moya ya Mungu. Juu haikukwe Mungu hata moya Mungu ashikuboneshe bafanye vile bengo nafanya. Mwi wakati tunapashi kurudia kwa Mungu na kuneno la Mungu, ku modeli ya maandiko, kuma example ku Biblia. Kama leo kwa mfano Paul anaandika ku kanisa Krefeld au ku Krefeld, ataandikia nani? Ataandikia ni ku group kani?
dans notre région,
Umu mwi region yetu leo muku makanisa 4 ya kuachana mwi muji yetu, ile iku paka na iku na mutaya Frère Branham na iku na taya ujumbe wa wakati ya mwisho,
et cela semble
na iku naonekana ayuji muntu atamwe, lakini kama tuku honnête, tuku wazi, tunapashi kuluria kumwanzo, tunapashi kuluria kumatendo ya mitume mukanisa Efese au mwile mamuji yote ilikuwa kumwanzo. Na hapa sasa jo paka vile tunapashi kuluria kumodeli ya maandiko ya kumwanzo, kumwanzo ya Agano Jipya. Na tunampikia Bwana Mungu aksanti vile hakika alitumia ndugu Branham juu alete neno ya wakati, juu tulurishwe ku model ya kumwanzo na tuyue tuvumbule kwamba hakika
modèle du commencement, personnel,
kazi yote ya kimuntu, bya kimuntu byote byote bile bikunafanyika pasho Mungu kukutuma. Mungu ashikuoneshe kintu, ai Mungu ashitaikubali na itashimama mbele ya Mungu. Lakini ordre ya Mungu ile kumumandiko njo ile dapashi kupatikana hapa. Yesu ataluria mukanisa Rusi mu mambo yote, na tunamupikia Bwana ksanti vile ye mwenyewe alisema kama aina yari kutuma ashimamishe byote bile bikunafanyika. Na kama unaweza tena nduku,
chapitre 1,
tukunasoma mu 1 Corinthiens chapitre 1 verset 10.
je vous rappelle alors, bien aimés,
Ndikunemelurisha kusawa bapendwa banduku na hii makalamusho mujina la Bwana wetu Yesu Kristo.
tenez tous,
Mwe bote mukwena musemeo moya, mushiache kukabulana katikati yenu, lakini mushimame mumoja.
mais même
Mwe bote mukwe na wazo moya, na mwe bote mukuye na imani moya.
ça,
I amen. I
le guide.
njo munamuna ya kuongoza ya Mungu.
En effet, relire
Inafai usomulule tena hii andiko
le verset dans la même pensée.
mwi wazo moya moya, mwile mawazo moya moya, wambatane nayo pa yote.
Erreur,
Hakuna nkosa hata moya, erreur hata moya, mafundisho ya kigeni ya ila ina mu Biblia, matafsiri hata moya, nafsi moya, roho moya. Na misi soma tena frère verset 1 Corinthiens 1 verset 10, soma.
Mine milurisha kusawa banduku bapendwa, na mine mikalamusha kwa hii makalamusha niku nimelurisha kusawa, na niku naita jina la Bwana Yesu Kristo.
Avertissement. Frère, par cet avertissement,
Paul hapa ekunaita jina la Bwana Yesu Kristo, na anasema hivi hapa, nikunaita jina la Bwana Yesu Kristo, mimi nashimamia na nikunaita jina la Yesu Kristo. Mwe bote mukwe na msemeo moya, mushache madivision katikati yenu, kukabulana katikati yenu.
ne laissez pas régner parmi vous.
Mwe bote, mwe bote, bote mukuye na msemeo moya, langage moya. Amen. Est-ce que muku d'accord? Est-ce que muku tayari kuichika hii? Est-ce que munechika kushuka chini ya sauti ya Mungu, au munapenda kuendelea paka manja yenu kufanya vile munapendaka, mkuwe na manamna yenu ya kona mabintu? Kama mimi napashi kuya honnête, mikuna huzunika ndani ya ndani yangu sana juu ya hii makanisa na kabulana kabulana ya kuachana na manamna ya kona ya kimuntu, na haiwezekane kuona hii mambo yote inafanyika mwi mambo bego naita sema ujumbe wa wakati ya mwisho.
Tristesse les nombreux
Hii kunafanyika nje ya ujumbe wa wakati ya mwisho. Na mimi namipa example moja. Mwakati ya nduku Branham
on célébrait
balianza kufanya meza ya Bwana.
le souper, pardon, avec des centaines de petits récipients,
Hii meza ya Bwana na tumavere tuloko tuloko karibu tusan tukisa tumavere twa mawiski.
verres à liqueur,
Sasa pa banenitumia hii carton
sur la manière dont le souper,
namuna ile meza ya Bwana inafai sasa kuanza kuifanya, na mimi nimeonyesha hayo. Hii ni makufuru.
ici, dans ce
Umu mwaka kakintu aka munaona hapa
d'une part,
kakipande ka kwanza muku kakintu kakuria njoke kusaka mukate, na mule chini mule muku tuju tule banawekamo twa kunwa,
le jus à boire.
muku tuju twa kunwa.
Voici le pain,
Aka njoka mukate kamukate azim
ils disent que c'est ce qu'on doit
beko nasema njo ile nafai kwanza kutumia sasa, munaiona na banekeka yulu kisha banekafunika mzuri sana. Sasa mule chini kabisa muku jus banajibiri banawekamo banajibiria mzuri. Sasa ule wote anaenda kumeza ya Bwana anaweza kubeba kakintu kaivi, anafungula kapapie kayulu aka anatosha mwaka kakintu aka kekusaka mukate kekusaka komonyo,
peut prendre et la prendre.
anakakuria kisha anapasula kale kakifuniko kengine, anakunywa tule tuju tule.
On doit penser que c'est possible.
Eske unaweza kuwa sasa mambo hivi inaweza kufanyika vya kulaniwa umu ndani ya ujumbe?
Une telle pratique
Matendo ya hivi mimi kunalalamika kwa Mungu, mimi nashindwa kuivumilia
ne peut pas le début.
tangia mwanzo.
Il y a toujours
Kukupaka hii mafundisho ya bongo,
ces erreurs.
hii mankosa mafundisho ya kuchanga ya mchanga yulu ya sept tonnerre yulu ya muhuri ya saba, onduku Branham ataluria ufufuko itafanika na bafu batabakia hapa pa dunia majuma 4 au 6 semaines. Mafundisho ngapi ya bongo ile kuna potesha na ikunengisha bantu munkosa ile beko na ubiri beko na mutaya muna nduku Branham beko na taya ujumbe wa wakati ya mwisho. Na pasho kutaya ima mafundisho ngine ya bongo. Tujichunguze she benyewe, hawezi kuelewa, siwezi tena kuikala kimya. Tujichunguze kila mtu palwake. Mi Mungu jua aliniita, Mungu jua alinituma, Mungu jua alinipa kazi. Na mwisho ya kanisa, kumalizika kwa kanisa ya Rusi inambatana na hii mwito Mungu alinipa.
Je le dis seulement
Na niko naisema juu ya nini? Ni njuu mimi nahuzunika sana juu mimi naona babanduku beko nafanya bile banapenda, banabeba mafundisho yabo, banafanya magrupu yabo. Ile mambo haina nafasi mfalme ya Mungu. Ni mwe njo be responsable ya hii kukabulana kabulana, mwe njo munaiprovoke na munajua kile Biblia inasema pa ile mambo. Tusome
cela, justement.
tena pa hii mambo.
Lisons Jude,
Tuko nasoma mu kitabu ya Jude verset 19.
Jude verset 19.
Jude 19.
Ce sont les gens qui causent des divisions.
Ni bantu bale bonjo beku naleta kukabulana kabulana, ni bakimwili, abana na Roho Mtakatifu. Njo vile ni bya kweli, ni bakimwili, abana na Roho Mtakatifu.
Ce sont vraiment qui n'ont pas. Et le frère Branham l'a si souvent souligné
Na ndugu Branham alisemaka mzuri sana mupekee mumamahubiri ile ya mu 1965,
de Romains 8,
alitosha mu Romains 8 ku verset 11,
si l'esprit qui a ressuscité
anasema kama roho ile ilifufula Yesu Kristo toka wafu inekala mumili yenu, ile mili yenu ya kufwa,
habite dans il les.
na yo vile vile ateipa bujima.
Il faut que l'esprit de Dieu
Inafai roho ya Mungu ikwe ndani, ikarie ndani yetu, hapana tu mafuta bule, lakini chapa ikwe ikaririe lote juu
conduit par l'esprit de
roho ianze kutongoza mambo yote. Inafai mbele roho payo kutongoza ikwe ikarie ndani yetu, inafai mbele payo kutongoza, inafai ikale ndani yetu. Juu ya nini banduku bana kabulana kabulana, mafundisho ya bongo, mankunji kunji na mainterpretation, ni ba frère ba bongo njo beko nafanya ile mambo yote ile beko nafanya inachana na vile Roho Mtakatifu anesha kusema na vile kunaongoza. Ni ba frère ba faux frère njo beko naifanya, bonjo beko naihubiri. Ule aliishi mwakati ya ndugu Branham, alivumbulaka ile Mungu alianza kufanya mwakati ndugu Branham alikuwa mzima, na alimpikia Mungu aksanti. Ule kunaisha hapa sasa, anapashi kuvumbula leo ile Mungu kunafanya nayo hapa sasa kufuatana na yake neno. Ule ashivumbule ile, ni kusema na mkanisa Rusi bale bote beku mkanisa Rusi na bo batengia, bataanza kushiriki, bataanza kufuata hii mambo Mungu kunafanya hapa sasa kufuatana na neno lake. Kwa ye utukufu, kwa ye mashukuru.
a fait une suite
Mungu ashikushimamishe, aliendelesha utumishi ya ndugu Branham, ashikushimamishe. Kisha utumishi ya ndugu Branham alileta tena utumishi ingine na ile ujumbe moya moya, njoo ile miri zambarisha dunia mzima.
de 50 ans
Kunapita sasa miaka 50
et
na bale bote balitayarishwa juu ya kwenda bakuye na bo mukanisa ya Rusi ya mwana kondo na ya kwenda mu enlèvement, mkunyakuliwa.
tous ceux destinés l'épouse sont maintenant connectés
Hapa sasa bote beku connecte, ni kusema beku nafuata mu dunia yote mzima, mu malugha yote, hii ujumbe ya mwisho ya Mungu, ya mwito, ya kutengwa, ya kujitayarisha. Na hii beku naifuata mara tatu pa juma, na ni mwile namuna njo maandiko kune baongoza, beku nafundishwa kufuatana na maandiko, na mwile namuna banenda mbali na matafsiri na hii mabongo yote ya kimuntu inayala mudunia, na mwile namuna banabakia na bo muneno la Mungu na beku natembea na mumapo ya Mungu. Leo tukurekonesa kwa Bwana vile hapa sasa mara tatu pa juma dunia yote mzima bote fwashi yote banaweza kufuata ikuye ile ilihubiriwaka mu 1960 kwa ndugu Branham, au ile ilihubiriwa mu ma 1980 ile milihubiri hapa sasa, ile mama ubiri bote banaweza kuifuata dunia mzima. Juu ba mingi balikuwa kama yashikia ile mama ubiri, na bengine balikuwa baya bazala hata kwenye kubazala. Sasa leo banaweza kushuka chini ya mkono ya uwezo ya Mungu mkwanza kufuata ile mama ubiri.
J'ordonne
Mina amuru, mina ordonne kubanduku bote na badada bote, bale bote balibengisha mubongo kwa ba frère babongo, ba faux frère, mulurie mweshimie sasa hii mwito Mungu alinipa. Mine miolesha mweshimie ikaji Mungu alinipa. Hii kunafanyika hapa sasa, na mwei mwanze kufuata hapa sasa ile mama ubiri kunapita. Mine misi kama unaweza nduku,
de Actes
tukuna soma Matendo ya Mitume chapitre 4
verset 4.
ku verset yake 4.
Actes apôtres
Actes des Apôtres chapitre 4 verset 4. Na ba mingi bale balisikiaka ujumbe baliamini, munamuna bwingi ya bantu bale baliamini barifika
à la foi, de sorte que le nombre avait cru élevait 5000.
5000.
Que le Seigneur en soit remercié.
Na kwa Bwana mashukuru elfu.
Non seulement à l'époque, mais
Haikukwe paka mwile wakati na muima kati yetu hii tuko na makanisa
de 2000,
ya bantu 2000, bantu 3000, bantu 4000, bantu 5000, banduku na badada.
même de nos jours,
Na muima kati yetu hii na leo na zaidi zaidi mu mainchi ya Mwafrika
et en particulier dans jusqu'aux extrémités de la
na kumipaka yote ya dunia, mpaka
jusqu'à
na ku Côte d'Ivoire, mu Afrique ya Ouest, mu Afrique centrale, mu Afrique du Sud, fwashi yote yote ile tukunafuata boti bekunaifuata
en Afrique, mais aussi en Asie,
aina nambari na mwazi na mainchi ambari Mungu anaita bantu mingi sana banatoka na batakuwa mamilioni bale banangia mkanisa Rusi.
ils seront à participer
Abraham
devait compter les étoiles
balimonesha balule manyota ilikuwa mingi sana, alishindwa kuibalula jo paka vile na batakuwa ba mingi bale batakuwa tayari ya kwenda kupatana na Bwana.
innombrables que les étoiles.
Na mimi naisema mbele za uso ya Mungu,
J'ai été mandaté
Mungu jua alinituma, Mungu jua alinipa hii kazi niko nafanya mu le 19 septembre 1976, na sauti ya nguvu na sauti ya uwezo ya Bwana nitangaze neno.
par la voix impérieuse du Seigneur. J'ai été chargé
Mungu alinikaburia kazi ya kukabula chakula ya kiroho.
de faire référence
Mimi naweza kumionesha ma experience ya mingi ya kimungu
lorsque le Seigneur
ili muzaidi zaidi ile Bwana alinionesha, alinyamuru, anasema nisome 2 Timothée chapitre 4. Ilikuwa ni asubuhi mapema, ananionyesha sema nisome 2 Timothée chapitre 4.
Je t'adjure devant le Seigneur
Anasema mimi nakusihi mbele ya Bwana Mungu ula atahukumu siku moya bajima na bafu mukurudia kwake na mu utawalo yake.
Je suis sous
Niku hii nikunafanya ni kufuatana na vile Mungu alinionyesha kufanya, nihubiri paka neno na nishongeze kitu na nishipunguze kitu.
et de ne rien ajouter
Na kwangu mie ile kuyene kuandika mukitabu ya Apocalypse 1 ku verset yake 1
ce qui est écrit dans à toi demeure
kufika ku verset 3, kwangu iko na dumu milele. Banaandika hivi: chunga paka ile banesha kuandika mwiki kitabu.
et dans Apocalypse
Na mu Apocalypse 22 nishongeze kitu kisha kuile yote banesha kuandika na nishipunguze tena kitu.
de ne rien retrancher. Ça, c'est le mandat
Hii njo kazi ile Bwana Mungu alinipa mimi, na kufika na leo
et jusqu'à ce jour, dans les milliers de prédicateurs,
muima mahubiri maelfu na maelfu minesha kubiri,
je n'ai pas une seule
akuya kwa hata siku moya milisemaka mambo ile aina ine kuandika mwii neno la Mungu.
j'ai annoncé la seulement la parole, ce que
Miri ubiri neno paka neno na yote ile Mungu alimkabiria ndugu Branham.
dire de la parole,
Miri ubiri wakati milipata mumandiko yote ile ilikuwa inekufichwa tangia pale mtu alianguka kufika na masiri yote, lakini kila mara kila mara miliheshimia mipaka ya maandiko
tous les mystères, mais toujours, toujours trouvé dans la parole.
na milianza kuihubiri kutokea maandiko, na njo kwa maana niko reconnaissant kwa Bwana na roho yangu yote.
L'époux était la parole
Bwana harusi alikuwa ni neno ilionekana mwili, bibi harusi na yeye ni neno ile kunaonekana mumwili. Hakuna matafsiri hata moja, hakuna cha kuongeza, hakuna cha kimuntu, ni kintu kiko safi takatifu.
L'épouse
Paka vile bibi harusi bali mutosha ndani ya Adamu na bali mupeleka tena kwa Adamu, jo paka vile bibi harusi na ye bali mutosha ndani ya Kristo na batamupeleka tena kwa Kristo.
a été et lui sera ramené. Chair de sa chair,
Minofu ya minofu yake, mifupa ya mfupa yake. Hakuna mchanga, hapana sauti ya Mungu kuichanga na mawazo ya kimuntu, hapana, hakuna mchanga, safi takatifu, paka vile bwana harusi yeko jo, paka vile bibi harusi atakuya. Jina la Bwana lisifiwe. Juu ya damu ya bei, damu takatifu, juu ya hii neno ya bei, neno safi, neno takatifu, na juu ya Roho Mtakatifu huyo kunetongoza mkweli yote.
Saint-Esprit
Na paka vile Paulo aliandika
que nous soyons présentés
ya kwamba bate tupresente basho kemeo, basho nkosa, basho kilema, basho taka mbele za uso ya Mungu. Kwa ye Mungu utukufu njuu ya ile. Kama unaweza tukutena nasoma sawa andiko ya mwisho mukitabu ya Philippiens chapitre yake ya kwanza ku verset 6. Philippiens 1 verset 6.
C'est pourquoi aussi j'ai assurance
Njo kwa maana na hakikishwa ya kwamba ule alianza hii kazi njema ndani yenu ataimaliza vile vile
l'achèvera jusqu'au
mushiku mpaka na mushiku ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
C'est aussi ma
Na hii nilifia kusema na miye njo hakikisho yangu, imani yangu takatifu. Huyu Bwana mwaminifu, yeye mwenyewe kunatayarisha mwisho na uwezo mnene sana ya Roho Mtakatifu itakuya paka ndani ya bali.
l'achèvement
Hapa sasa banapokea mbeko ya Mungu yashokuharibika, yasho mchanga na mawazo ya bantu, muro safi, na ni baka mubali na njo mule Mungu atatimiza yote malako yake yote, juu malako yake yote ni ndio na amina, na malako yote itatimizwa mpaka na kurudia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
et c'est Seigneur. Résumons ce qui devait être,
Tuseme ni nini tulipenda kumnyonyesha leo?
que tous les vrais enfants de Dieu
Batoto ba Mungu bote ba bya kweli barudie sasa kuneno la kweli, batoke
à la vraie sorte tous les enseignements
muma mafundisho yote ya bongo
par
ile beko ne balongofya na fwashi yote. Sasa mukila mukini mukwe kanisa moya bule paka vile ilikuya mumandiko na mandiko inaisema, na Bwana ye moya sasa atumike kazi yake na imalize juu pamoya.
que l'Esprit a à dire
Tushikie sasa kile roho ikunasema kumakanisa
et que tout sera sanctifié.
na bot mukusanike sasa kile roho ikunasema kukanisa.
Remercions notre Dieu,
Tumupikie Mungu wetu aksanti vile alimutuma ndugu Branham na ule aliangalia tangia mwanzo
considéré dès le début, a considéré dès le début comment le Seigneur l'a
namuna kani Bwana alimwita na onjo ile alifanya na kazi ile Mungu alimupa,
reçu, à savoir
ni kusema ye alileta mbele kurudia kwa pili kwa Yesu Kristo ujumbe. Ile ujumbe
sur et porté
ilipashi sasa kuhubiriwa mudunia yote mzima.
dans le monde entier. Cela a été fait
Hii ilifanyika kwa neema, kuita kutoka, kutengwa kulifanyika.
l'appel à sortir a eu lieu, mon peuple
Mwe taifa yangu, mutoke katikati yabo, mwachane nabo, mushiguse kukia buchafu,
d'impur. Examinez tout
muchunguze bintu byote kwa neno la Mungu na neno la Mungu, na murudie kwa Bwana juu ye atimize
la perfection
ukamilifu ndani yetu shebote
opérer, manifester la
na amalize kazi yake. Na tunamini ile banandika bala alitanguriaka kuyua,
Il a connu d'avance, il les a aussi appelés, ceux qu'il a,
alibaita vile vile, na bala aliita
il les a aussi justifiés,
alibesabia haki, na bala alihesabia haki
il leur a aussi donné la
alibapa utukufu, Alibapa tena utukufu ya kumbingu.
céleste.
Ni ukombozi kamilifu, na Bwana ekunamaliza pa sasa kazi yake ya ukombozi kamilifu na kanisa yake harusi.
Et le Seigneur son Église.
Na sasa
En dernier lieu,
kumwisho
le rappel à l'ordre,
kutulurisha kusawa, kukalamusha banduku bote
les lieux,
fashi yote mwiko mumamikini yote mukunekala, mombane buluma, mombane buluma, mombane buluma vile murihubiri mama ubiri ya bongo, mama fundisho ya bongo, na munapotesha taifa.
pardon d'avoir des enseignements par erreur.
Sasa mkusanyike mwe bote fashi moya sawa kumwanzo, na mombane buluma, na mwanze sasa kushikia ima mahubiri tukunapitisha, na Bwana atemifanya neema.
Et écoutez,
Na juu tukunaishi karibu sana na kurudia kwa Yesu Kristo, tukunaishi karibu sana na kurudia kwa Yesu Kristo. Na mishi iwe ni nini inaweza kufika, nani anaweza kunyonyesha hapa? Biote bile bilipashi kufika mbele ya kurudia kwa Yesu Kristo,
déjà fait, ce que notre Seigneur
biote shibilesha kufika. Yote ile Bwana wetu alisemaka juu ya mwisho ya wakati, yote shinesha kutimizwa.
été accompli,
Ni nini inafai tena ifike? Unyoneshe, munyoneshe, munyoneshe ni nini ile tu kunachunga ifike. Israeli kudeja mwinchi yake, mambo yote ilifanyika paka vile Mungu alisemaka.
c'est passé, et c'est pourquoi je dois, avec une sainte
Na njo kwa maana mimi napashi kusema na kukazia nguvu sana na misi mumuluririe Bwana na mulurie kuyake neno la kumwanzo, na mapendo ya Mungu ijaze kwa sasa maroho yetu kwa Roho Mtakatifu.
insistance, revenez au Seigneur, puisse l'amour remplir
Munamuna tukwe bene kungwa kwa Mungu na mapendo, na tukwe bene kungana tena na mapendo katikati yetu, na tuamini na roho yetu yote kila neno ile ambayo tunechika, na tunechika malako yote ile barilaka kukanisa na kubibi harusi, na tunaona namna kani kunatimizwa mpaka vile Paulo aliandika ku Wakorinto, mu Wakorinto wa pili chapitre ya kwanza verset 19 fika 22,
soyons unis les promesses aux Corinthiens, que les promesses
ya kwamba malako ya Mungu ipate kutimizwa
leur accomplissement travers nous.
ndani yetu.
Que chaque parole de Dieu,
Kila neno ya Mungu mbele tuiishi, tuionje, kila mtu palwake, she bote tuionje, mwe babiana bote, mwe bote muku mabukweli,
ceux qui sont
mwe bote bale musha kukomea, munazeka, na bale bote basha kuchoka banaleke, ukwe nani? Mungu atupe tuishi neno lake na boka na heshima.
dans le lieu
Fwashi yetu mainchi mule tukunekala, fwashi yote twiko juu tushikuye bakutubamba mankosa, tukwe bashokemeo fwashi mule tukunekala na mwile namuna jo tunaweza kushimama mbele ya Bwana.
ne nous reste qu'une chose à faire.
Sasa ku kintu kimoya bule ni kya kufanya ni kumpikia Bwana Mungu aksanti juu ile kunafanyika pa sasa,
Est la toute dernière sur terre
jo ya mwisho ile Mungu kunafanya hapa sasa mkanisa ya Mungu mzima.
par le Seigneur lui-même.
Bwana mwenyewe kunaifanya mkanisa Mungu, kanisa yake, na bote bale beku mkanisa Rusi hapa sasa bataanza kushikia kile roho ekunasema kumakanisa.
Que la bénédiction,
Baraka ya Mungu, Mungu wa uwezo yote, ikuye yulu ya mwe bote.
que le Seigneur
Bwana amipeko roho ya kuamini, ya kutii mujina ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
levons-nous encore.
Tushimame tena na ndugu Borg ataomba tena. Baba aliye juu,
Nous te remercions pour ta précieuse.
tunakupikia aksanti juu ya neno lako la bei.
Tu nous as parlé clairement
Unasema na she waziwazi peupe kupitia yako neno ya asubuhi.
à nous.
Unasema na she taifa yako, tunakupikia aksanti Juu ya neno lako la hai.
Nous te remercions
Neno lako ni roho na bujima, na iko na uwezo, iko natoa kinyone itumiaka na iko nafanya mapenzi yako. Tunakupikia tena aksanti njuu ya hii makalamusho, njuu ya kutulurisha kusawa, tukombane njuu ya imani moya ile ripewa mara moya kwa lote kubatakatifu. Utusaidie na utushikilie kubuluma. Bariki taifa yako yote, bariki banduku yetu bote na badada. Bwana, tunakupikia aksanti juu ya hii ujumbe ya mwisho, juu ya nabii ulorituma, na tunamini na tunechika ya kwamba we utamaliza yote na utapokea yote unastahili ndani ya batoto yako bote. Bariki na utufanye neema shebote mujina la Yesu. Amen. Amen. Amen.